Huko huko Kajiado ni kwamba kaunti hiyo ni miongoni mwa kaunti zilizoratibiwa kuwa na idadi kubwa ya mimba za mapema kwenye ripoti iliyotolewa jana na tume ya kupambana na maambukizi ya ukimwi nchini. Katika hafla hiyo iliyowaleta pamoja wasichana pamoja na shirika la Amref ili kuhamasisha kuhusu afya ya uzazi, ilijitokeza kuwa ukosefu wa sodo na dhuluma za kijinsia zimechangia kwa wasichana kujihusisha na ngono ya mapema.
Sasa tuseme tumekasirishana na mke wangu, eh? Kile sasa.
Na chali, niko na standards za chali mwenye nataka. Serikali pia inafaa kuweka very mikakati yenye iko clear, policies zenye zinaambia mtu ukikuwa survivor wa GBV unaanzia hapa, unaenda hapa, unaenda hapa, unaenda hapa. Hata hatuna tuko na namba chache sana zenye ni free, zenye kama nimedhulumiwa napiga ni chache sana, na hata saa ingine ukipiga hazishikwi.
I'm an electrical engineer and as an engineer imebidi nikate nini masomo yangu ndo niweze kulea mtoto, na kulea mtoto haijakuwa rahisi vile.
Kama kuna gender discrimination, kuna gender violence, there are a lot of early pregnancies. We are talking about early pregnancies. Why are these girls getting pregnant this early in school? How hard is it for a girl to find sanitary towels? And these are some of the challenges zenye sisi kama wasichana tunapitia.
Wasichana kutopata hizi sodo zimesababisha wao kupata ndoa za mapema, maana unakuta wasichana wanaenda kwa wanaume ili waweze kununuliwa sodo. Wasichana pia hawana ile kujiamini wakati hawajapata hizi sodo. Kwa hivyo sisi tuna urge to government, tunawaambia kwamba ni vyema hao wasichana waweze kupata hizi sodo kwa urahisi na pia kwa bei rahisi.
Dialogues zenye tunakuwa nazo na wasichana, tutapata kusikia maoni yao na tuone jinsi tutakavyoingia kati kama mradi na kusaidia wasichana kuhakikisha kwamba wanapata usaidizi unaofaa.